Mageti sasa niachie hilo mimi. Amalizana nao kwa sababu tusilaumiwe wote wanasiasa. Acha nibaki na lawama mimi, nyie muwe wasafi.
Swala la mageti, namshukuru mtoa hoja Mathias amesema mageti yako Tanzania nzima. Ni jinsi gani sheria ambazo zinaweza zikatofasirika zikabadilishwa yakaondolewa. Mimi hapa kwangu walipokamata mpunga kwa ajili ya kukusanya 1000 moja, nilikuja hapo kwenye geti, nilikuwa halmashauri, nikatoka kesho yake nikafika, nikawakuta vijana wameletwa na mkuu wa wilaya na wengine walikuwa wa CCM, nikawatimua. Nikawaambia tunao beria ya kusubiri magari, sio mtu kumkangiza mwenye mpunga. Na wengine nilienda kuwatimua njia ya Kagera Ikungigazi pale njia panda. Na penyewe nikawatimua. Alikuwepo mama mmoja alikuwa amebeba zile hoho, alikuwa na mpunga, alikuwa na mwingine alikuwa na majani kabisa yale.
Swali, ukiwa haupo nani atawatimua?
Tulishawazuia hapa Lulembela hawakufanya hivyo.
Wanacholalamikia hawa wananchi, sijui nimeelewa au sijaelewa.
Nilitokea movement ya wilaya nzima, mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge,
Hebu ngoja, tunazungumzia tu geti lako hili la
siwezi kusema dhidi yako kwa sababu ndio mwenye mamlaka. Sema wewe. Wilaya ya kwako, jimbo la kwako, wewe ndio unatengeneza sheria. Ukisema hili liondolewe, mimi linanufaisha nini? Sina percentage pale. Nipeleke mtoni, wananchi wangu wa taxi.
wananchi. Mnasemaje? Wananchi mnasemaje? Tufanyeje? Iende mtoni kule. Hebu naomba sasa tupige kura kama tulivyofanya mle ndani.
Sitatupa. Kwa hiyo naomba nijibu swala la soko.
Sawa.
Mheshimiwa mbunge, mtendaji wa kata amesemekana anaendaga yeye kufanya biashara, kufanya shughuli pale ya kuchimba choo na kufanyaje. Niombe mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wako hayupo. Ni kweli ni kosa ambalo umelifanya kwa maana ya kuchimba shimo kwanza, kuandaa choo kwanza bila kujenga yale mabanda ya kuuzia nyama. Maana yake kwamba ile choo ingekamilika tayari wangeanza kuitumia na hamjatafuta mbadala wa kuhamisha zile bucha. Kwa bora mwanze na mabanda ya bucha, mkishamaliza hayo mabanda ndio mfungue choo chenu. Lakini kuhusu ushuru wa shilingi maharage, mchicha ni kitu ambacho hakipo, usiku umeshaingia, anatafuta matatizo mengine. Wao niombe hili lisifanyike tena. Wale wauza mchele usiku, wale wauza mboga mboga kwa maana zilizopikwa kama maharage na kisamvu, wasitozwe ushuru huo wa shilingi 100 100.
Asante sana, muda umeisha.
Wa kupeleka hoja bungeni na ikasikilizwa hoja yenye nguvu, ukaisimamia na ukaitetea. Tunaomba hoja hii inatusumbua mahali hapa. Hawa wawekezaji wakubwa wanakuta kama hapa tunavyofanya kazi hivi, tumepata dhahabu kwa shida kwa kutumia hilo bawa la kuku mpaka tukapata kwamba hapa kuna dhahabu, lakini wao wanakuja wanaweka leseni zao kubwa, wanatufunika na sisi, alafu wanakuja wataanzia kuchimba pale pale ambapo watafiti wadogo wadogo ndio wamefanya nini, wamefanya utafiti.
Wamefanya tafiti.
Wao hawajafanya utafiti. Naomba jambo kama hilo, hapa kumejaa rashi tu. Tunaomba leseni kubwa hizo zifutwe kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba wachimbaji wadogo wapewe kipaumbele, hasa watu ambao wanakaa kwenye maeneo yao, na kama wana uwezo wa kuchimba wapewe kuchimba kama sisi tulivyo na uwezo wa kuchimba wenyewe.
Hili swala, hii hoja aliyoisema mjumbe, mimi kabla sijaondoka tarehe 15 uniandikie barua ya kuomba kwamba wananchi wa hapo wameomba waje wapimiwe na watu wa GST, na mimi nitaenda nikaonane na mkurugenzi pamoja na mheshimiwa waziri kumweleza kwamba Kandegere wanahitaji kupimiwa maeneo yao ili kusudi wapate nini, wapate takwimu kwamba hapa kuna asilimia ngapi ya dhahabu, zina ukubwa gani. Kweli hata maeneo mengine wanafanya hivyo. Kwa mfano mwezi uliopita nilikuwa Chunya, kuna watu wameshafanyiwa tathmini kwamba kwenye maeneo yao wanaripoti ile ya GST. Kwa kufanya hivyo, ukipata kipimo cha GST hata wewe mkurugenzi unaweza ukafaidika. Kama mnavyojua kwamba nchi yetu ina sera za kukaribisha wawekezaji. Kwa hiyo ile ripoti inaweza ikakupa nini? Pesa, si ndio mzee wangu? Kwa kusema hayo, si nitakuwa nimekusaidia kwa njia moja ama nyingine, nimekuumiza. Huo wanatukuta tayari tumeshafanyeje? Tumeshatafiti, tunazalisha.
Na mimi nitaenda nikajenge hoja kama ulivyosema.
Nimesimama hapa kuwasilisha changamoto zetu kwenye wilaya yetu ya Mbogwe. Kwa kweli hii neema ya Mwenyezi Mungu ambayo inakuwa inajitokeza kwenye mashamba yetu, hasa yanapopatikana madini kwenye mashamba yetu ambayo tumeyamiliki miaka mingi sana, hiyo neema inavyokuwa imejitokeza haitufikii sisi. Kwa kweli yanaibuka majitu fulani manene sana yanakuja kutunyanyasa, kitu ambacho imefika sehemu imekuwa ni changamoto ni kubwa sana hiyo. Kwa nini sasa sisi kama wamiliki wa mashamba, kama ikitokea neema kwenye shamba langu, taratibu za serikali zinaeleweka, natakiwa niwe na leseni, natakiwa nifuate sheria ya nchi inavyosema. Kwa nini nisipewe kipaumbele kama mimi mmiliki wa shamba ambaye nimelimiliki siku nyingi, nikafanya taratibu zote za serikali kama inavyoelekeza ili nikawe mmiliki wa shamba, nikawe mmiliki wa leseni, na sio mtu mwingine ambaye hata sijui kwamba alikuja lini, muda gani, akachukua leseni kwenye shamba langu bila idhini yangu, bila kuhojiwa na nani.